Ni vijana kwetu. Umeona kijana kabisa yule.
Kabisa kabisa.
Binti kabisa na anaongoza manispaa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama alivyoelezea, hizo ndizo fursa zetu katika wilaya yetu ya Singida. Lakini kubwa ni kwamba wapite kwenye eneo letu hapa ili waweze kujifunza namna bora ya ufugaji wenye tija. Maana hiyo ndio kubwa zaidi, ufugaji wenye tija ambao utakuwezesha wewe pia kuweza kujitafutia fedha.
Ndio, ndio.
Maana kijana bila fedha inasumbua kidogo. Kwa hiyo lazima uwe na fedha.
Mambo hayaendi.
Kwa hiyo ulichojaribu kuelezea Madam John Faith Kataraia pale ni fursa zile ambazo tunazo. Mojawapo ni ufugaji kama wa ng'ombe kama huyu. Na wafugaji namna hii tunao kwetu pale Singida. Kuna kijana anaitwa Rafael ambaye yuko pale manispaa ya Singida, na ukija kule kwetu utaweza kumtembelea, utaweza kujifunza mambo mengi. Kwanza namna ya kuhakikisha unapanda nyasi za aina gani, zinakuwa kwa muda gani, unavuna wakati gani, unatunza kwa kutumia mazingira yetu haya haya, sio mpaka ununue sio kwa namna ambavyo unatunza nyasi zile, unazichimbia tu chini, unazifunika, wanasema hewa isiingie wala mwanga usiingie, lakini ukatumia almost mwaka mzima. Sasa utaweza kujifunza. Wenzetu wa kule Kilimanjaro mambo kama hayo walifanya muda mrefu sana. Unakuta familia ina ng'ombe wawili, lakini imewasomesha watoto vijana kuanzia hiyo primary, sekondari mpaka chuo kikuu. Ng'ombe tu wawili. Ng'ombe ni kama ATM. Unakamua asubuhi unapata hela, jioni unapata fedha. Sasa angalia huyu mkulima au mfugaji ambaye mkurugenzi wetu John Faith kamleta hapa kupitia serikali Dr. Samia Suluhu Hassan ili wananchi waweze kuja kujionea na vijana waweze kuona. Na hii inatufundisha kwamba kusimamia amani yetu ya nchi ili uweze kujipatia fursa zilizopo, uweze kwenda hapa na pale, hapa na pale, uweze kujipatia fursa ambazo zinawezekana kupatikana katika maeneo mbalimbali nchi ya Tanzania, ikiwepo wilaya yetu ya Singida. Lakini pia tunaonyesha kuku wa Singida. Kuku wa Singida pia ni kuku wa aina ya pekee sana. Na kuku wa Singida ni kuku wale ambao tunasema wana aroma ya pekee. Yaani ukila kuku unaona kweli umekula kuku. Wewe unajua kuku?
Ndio, ndio.
Wewe ushasikia nyumbani ukipika nyama kuku inaungua.
Haingui.
Itaungua maharage. Itaungua nyama zingine. Lakini wewe kwenye familia gani umeshaenda ukasikia bana nyama kuku inaungua? Eti ndugu zangu ushasikia hiyo?
Hapa hamna.
Yaani kuku ni nyama ambayo hata ukiwa unapikwa ukaribu wa upishi unakuwa karibu sana. Na sio tu yule mpishi peke yake, mpaka wanaozunguka familia wanakuwa wanaangalia ameiva.
Umakini.
Kwa huwezi kusikia nyama ya kuku inaungua. Umeshasikia ndugu zangu?
Hapana.
Mimi sijasikia bana. Kwetu Mwanza Sukumani kweli kuna kula kuku. Lakini huwezi kusikia nyama ya kuku imeungua, eti nyama ya kuku inaungua. Sasa nyama hizo za kuku ambazo ni za pekee au utapata kwa kuku watu wa Singida. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia ni fursa ambayo inapatikana katika wilaya yetu ya Singida. Lakini kubwa lingine ni kwamba ninyi mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametengeneza utaratibu na mpaka sheria ya kulinda viwanda vya ndani vya uzalishaji wa mafuta. Tumemsikia Mheshimiwa Dan Chongolo juzi akizungumza, anasema zaidi ya asilimia 50, kama ni 55 au 50 hapo, bado tunaagiza mafuta nje ya nchi ya kupikia.
Sahihi.
Sasa moja ya maeneo ambayo ya hewa ni nzuri kwa kulima alizeti, na sisi alizeti ni moja ya zao letu kuu pale wilaya yetu ya Singida. Sasa pale mjini kwa mkurugenzi John Faith Kataraia, yeye ana viwanda kwa ajili ya kuzalisha mafuta ya kupikia ambayo ni double refined, yani ni mafuta yale ambayo uchafu wote umeondolewa katika mchakato wa kupata mafuta yaliyo safi na salama. Kuna viwanda pale kama vikubwa, viko vikubwa kabisa vile vya double refined viko viwili, na tunayo World Oil Flour iko pale na pia na Mount Meru wanafanya kazi nzuri sana. Lakini kwa Singida vijijini sasa wenyewe kundo mashamba yanapatikana ya alizeti. Mpaka sasa tunaendelea vizuri, lakini tunatangaza fursa hii pia kwamba vile viwanda vinahitaji malighafi. Kwa hiyo kwa vijana wanapenda kulima au kwa vijana wale ambao wanapenda kununua na kununua mafuta kwa hao wazalishaji wadogo wadogo, alafu wewe ukachukua yale mafuta unapeleka kiwanda kikubwa kwa ajili ya double refined, hiyo ni fursa ambayo inapatikana katika wilaya yetu ya Singida. Kwa hiyo vijana, kikubwa ni kujiamini, mbili, kuwa mwaminifu, tatu, kuwa na nidhamu, nne, kufanya kazi na kupunguza maneno. Fursa zipo za kutosha. Na unajua mimi nawapongeza nyie Kilimo App. Leo mmetumia teknolojia hii kufikisha ujumbe tu wa kilimo. Hiyo sasa katika value chain mojawapo hiyo kwamba waweze kufahamu namna bora ya ufugaji wenye tija,
Kabisa kabisa.
kilimo chenye tija.